Wekeza Tanzania inaletwa kwako na Azania Bank.
Naam, uhali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu kwenye kipindi cha Wekeza Tanzania. Wekeza Tanzania hii leo tupo kaskazini nyumbani kwa utalii nchini Tanzania. Karibu kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA, ambapo hapa Wekeza Tanzania hii leo tunataka kufahamu matokeo ya Royal Tour, ambapo tunaelezwa kwamba watalii wanaingia kwa wingi sana hapa nchini. Tukiwa katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Kilimanjaro KIA, tunashuhudia shirika jipya la ndege ambalo limeanza safari zake moja kwa moja kutoka Frankfurt Ujerumani mpaka KIA, ambapo wataanza kushusha watalii kwa wiki mara mbili, ambapo tunatarajia kwa wiki watalii 600 kushuka katika uwanja huu wa KIA na kwenda kutembelea maeneo mbalimbali ya vivutio. Lengo la Wekeza Tanzania hii leo ni kuona ni kwa kiasi gani kuongezeka kwa safari hizi pia kumesaidia kuongezeka kwa uwekezaji na biashara kwenye sekta ya utalii. Mimi ni Vumilia Mwasha, karibu sana kwenye Wekeza Tanzania hii leo tukiwa tunaangazia sana kuongezeka kwa biashara pamoja na uwekezaji kwenye utalii. Kwa hiyo ni tukio kubwa kwa nchi yetu, kwa shirika hili la kimataifa kuja kuleta watalii hapa nchini, na pia ni shirika ambalo linasafirisha watalii katika maeneo zaidi ya 300 duniani, kwa maana ya viwanja ambavyo shirika hili linatua, ndege zake zinatua, lakini pia wanapeleka watalii kwenye nchi zaidi ya 100. Ndio maana tunaona kwamba ni fursa kubwa kwa Tanzania. Hello sir, how are you?
Fine, how are you?
How do you feel being in Tanzania?
I'm surprised that we have this big celebration here.
Yeyo. Eha twashukuru rais wetu. Eha twashukuru rais wetu. Eha inyoyeyo. Eha nayuvairoro Kisamia.
Yes.
And I'm glad this is my first time here to be in Kilimanjaro.
Yes, the first time?
Yes.
How did you hear about Tanzania?
Well, I've always heard about Tanzania and I wanted to come to Kilimanjaro. So this is the first time and all this happened now. So,
What is your expectation, by the way?
Well, I'm expecting the good stuff here. Friendly people. I know Tanzanians are very friendly people. So I'm ready to meet some of them.
And you are from Germany?
No, from United States.
Tunaye mgeni mwingine ambaye ameshuka na anazungumza Kiswahili.
Kidogo tu.
Kidogo, hicho hicho kidogo. How are you?
Mimi ni salama kabisa. Nimeamka salama na nimetoka Ujerumani. Ndio nafurahi kurudi Tanzania.
Na Kiswahili umejifunzia wapi?
Hapa hapa Arusha na Malambo, Ngorongoro, Masaini. Nimepanga sana wageni watakuja baada ya wiki 3, wiki 4, kwa hiyo hadi mwezi wa 9 mwaka huu tutapata wageni kweli. Kwa hiyo tumshukuru Mungu.
We want to visit animals and we want to have fun and enjoy the time and only enjoy our life.
It's incredible, the warm welcome that we're receiving. It's just fabulous. Thank you so much for everything. We really do feel welcome here.
Can you take our picture?
Na mtazamaji wa TBC1, ni wakati pia wa kupata picha. Na mtazamaji, baada ya kuzungumza na watalii ambao wamekuja nchini Tanzania kwa ajili ya kutalii katika maeneo mbalimbali, hebu tuzungumze na wawekezaji kwenye sekta ya utalii. Ni kwa kivipi ongezeko hili la watalii ambao wengi ni matokeo ya Tanzania kujitangaza kupitia filamu ya Royal Tour ambayo iliongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Ni kwa kivipi kwa upande wa uwekezaji mambo yameongezeka na biashara zimeongezeka?
Mara nyingi wageni wanapokuja Tanzania halafu wakaconnect mara mbili tatu, Inawachosha sana. Kwa hiyo tunapopata solution za kuleta ndege kutoka kule kwao moja kwa moja mpaka Tanzania, mpaka Kilimanjaro au mpaka Dar es Salaam au mpaka Zanzibar, inatupa nafasi kubwa zaidi ya kuongeza watalii, kwa sababu watalii wengi wanaona kama kuja Tanzania hakuwapi uchovu mwingi na usumbufu mwingi. Kwa hiyo hizi ndege ambazo zimeanza kuja direct to Tanzania, hizi ndege zitaleta manufaa makubwa sana kwa industry, kwa tourism. Na kama tunavyojua, tourism ikinufaika, Tanzania inanufaika. Kwa hiyo tunafurahi kuona Royal Tour pia inaendelea kuonekana duniani na matunda tutaendelea kuyaona kadri siku zinavyozidi kwenda. Nchi hii ina vitu vingi sana vizuri na ni nchi ambayo bado inahitaji wawekezaji wengi sana. Most of the time, muda mwingi ambapo tukipata watu ambao wanauliza kuhusu uwekezaji, kama sisi wenyewe kama makampuni, unaona kama ule uwekezaji wanaotaka kuja kufanya wewe hauna labda interest nao, mara nyingi tunawaelekeza kwenye vyombo vya kiserikali ambavyo vinahusika na kuwasaidia wawekezaji kama TIC, na kule Zanzibar pia kuna chombo ambacho kinahusika kwa ajili ya wao kwenda kule na kuorodheshewa zile nafasi mbalimbali za uwekezaji katika nchi kwa njia ya uhakika zaidi. Pia tunaendelea ku encourage vijana wa Tanzania pia, badala ya kuendelea kufikiria wawekezaji kutoka nje, tunaendelea ku encourage vijana wa Tanzania na serikali kuwasaidia vijana pia kupata wawekezaji wengi pia kutoka ndani, na taasisi za fedha pia zikiwasaidia, tutapata walipa kodi pia wengi zaidi ambao ni Watanzania. Kwa hiyo kwa sisi wawekezaji wa upande wa utalii tunaangalia katika njia zote mbili, tupate wa nje lakini tu balance pia kupata wa ndani na kuwakuza vijana katika kubeba hili sinia zito la utalii. Asante sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa Royal Tour, kwa sababu hii Royal Tour haiangalii sana zaidi utalii tu, inaangalia pia uwekezaji katika sehemu zingine. Kwa mfano mimi nakutana na mtu ambaye anajua mambo ya kilimo labda. Moja kwa moja nitamwambia uwekezaji unahitajika nchini sana ni viwanda vya kusindika, kwa mfano matunda kule Tanga matunda ni mengi. Kwa hiyo sisi inategemeana na mtu ambaye unakutana naye anataka nini, unampa maelezo kutokana na kile ambacho kinahitajika. Lakini kwa upande wa utalii utaona kwamba ukiangalia mwezi wa 7 wa 8 watalii ni wengi sana. Hoteli Ngorongoro siwezi kupata booking mwezi wa 7 Ngorongoro kabisa. Yaani labda niende kwenye sijui tented camp ambapo atakwambia labda unataka vyumba viwili, yeye ana kimoja. Kwa maana hiyo sasa kumejaa. Ina maana uwekezaji wa mahoteli pia unahitajika, kwa sababu kama tutapata wageni wengi zaidi na hoteli hazitoshi, kama unaona mwezi wa 7 na wa 8, then hatutakuwa na mahali pa kuwaweka. Kwa hiyo wengine wanaokuja tunawaambia uwekezaji ni katika mahoteli, hatuna hoteli za kutosha. Uwekezaji katika magari, hatuna magari ya kutosha. Uwekezaji pia katika ndege, mambo ya usafiri wa anga, kwa sababu ukiangalia kaskazini kumefunguka vizuri sana, lakini kumbuka kuna kusini kule. Kusafiri kwenda kusini ni gharama kubwa sana kwa ndege, lakini tunaamini kama kutakuwa na ndege nyingi zaidi zinaenda kwenye ile route, tutapata bado watalii wengi pia ambao wanagawanyika kwenda upande mwingine na kunufaisha upande mwingine.
Natoka ukanda wa Nyanda za Juu Kusini ambao tunasema ni eneo ambalo ni untouched, bado linahitaji watalii waweze kutembelea. So ukijaribu kuangalia ukanda wetu wa Nyanda za Juu Kusini bado una fursa nyingi. Fursa hizo ni pamoja na accommodation kwa maana ya sehemu za kulala wageni. Tumekuwa tukikutana na watalii ambao wanatamani kujua watalala wapi, lakini pia wanatamani kuona makampuni mengi ambayo yataofa hizi safari, kumtoa mgeni kwenye kituo kimoja kumpeleka kwenye kituo kingine. Hiyo pia ni fursa ambayo inapatikana ukanda wa Nyanda za Juu Kusini. Lakini pia ni michezo. Ukijaribu kuangalia Serengeti wenzetu wana balloons. So akijitokeza mwekezaji akaja ukanda wa Nyanda za Juu Kusini akaangalia best spot kama Kitulo, akawekeza balloon au akafanya horse riding, ni moja ya vitu ambavyo vitavutia wageni, kwa sababu mgeni si tu kuja kuangalia maua yaliyoko Kitulo, ni pamoja na shughuli gani nitafanya nikiwa Kitulo, ikiwemo hayo matembezi, wakafanya kuendesha pikipiki mle ndani, kuendesha baiskeli. So hizi bado ni fursa ambazo zipo ukanda wetu wa Nyanda za Juu Kusini. Wageni ambao wanatamani kufanya uwekezaji tunakutana nao na tumekuwa tukiwaonyesha hizi fursa ambazo wanaweza wakawekeza. Kwa hiyo tumekuwa mstari wa mbele Pia kuongea na wageni kwa sababu tunaziona fursa na tumekuwa tukiwapa hizo fursa ili waweze kuzitumia. Kama tumepata direct flight kutoka Frankfurt kuja hapa kwetu, maana yake ni kwamba pia mtu anaweza akawekeza direct flight ya kutoka hapa KIA kuja Mbeya, kwa sababu KIA ndio sehemu ambayo inapokea wageni wengi sana. Sasa ni kwa namna gani hawa wageni mikoa mingine ya nchi inaweza ikawa inawafaidi? Ni kupitia direct flight ya kutoka KIA, ambapo ndipo wageni wengi wanafikia. Kwa KIA to Songea, KIA to Mbeya, KIA to Iringa. Hii itasaidia sana kuliko mgeni aende mpaka Dar es Salaam aconnect kuja kwenye mikoa yetu.
Kwanza kabisa ni faraja kubwa kwa sababu awali tulikuwa na changamoto hizo za ndege za moja kwa moja. Tulipata changamoto hizo kwa muda mrefu kwa sababu ndege nyingi watu walikuwa either afanye connection ya Amsterdam aje atue Dar es Salaam, Dar es Salaam aje atue KIA, na au nyingine apite Ethiopia Addis Ababa, atoke Addis Ababa. Kwa hiyo kulikuwa na connection nyingi, ilikuwa inasumbua sana wageni. Na hii ndio ilikuwa inafanya destination hii ya Tanzania ilikuwa inaliliwa kwamba destination hii ni ghali. Kulikuwa na kilio kikubwa kutoka kwa wadau wa utalii kwa miaka mingi kwamba Tanzania imekuwa na destination kubwa, na mmojawapo ya jambo lilikuwa linafanya destination kuwa kubwa ni ndege. Tulikuwa tuna ndege za moja kwa moja. Kwa maana hiyo hili limekuwa ni faraja kubwa sana, litapunguza gharama ya watalii kufika katika nchi yetu, na vile vile itatupa sisi urahisi wa kufanya masoko. Kwa hivyo tunategemea idadi ya wageni itaongezeka kupitia hii ndege ambayo imeanza kuja kwa sasa. Kumekuwa na urasimu kidogo kwenye uwekezaji, hasa tuzungumzie labda mambo ya malazi. Kumekuwa na shida kidogo kwa sababu ya vibali. Vibali vimekuwa ni vingi na kumekuwa na, yani unatembelea ofisi nyingi sana, utaenda TIC, utatoka pale utakwenda BRELA, utatoka hapo utakwenda pale. Kwa hiyo wawekezaji wanapata tabu sana katika kuwekeza. Sasa tulikuwa tunashauri tu labda kungekuwa na sehemu moja ambayo watu wanaweza wakawa wanaenda wanafanya malipo, kunakuwa hakuna hizi bureaucracy. Unakwenda dirisha hili, unaenda, imagine unakwenda kwenye ofisi mbalimbali, unakuta labda hii ni wizara hii, unaenda wizara ya afya, unakwenda wizara ya uchukuzi, unakwenda wizara. Kwa hiyo kuna hiyo, tulikuwa tunafikiri hiyo ndio ina discourage sana wawekezaji. Kwa tulikuwa tunafikiri kwamba kungekuwa na sehemu moja ya kuweza kulipia mambo yote na vibali vyote vikapatikana kwa wakati, kwa sababu vibali pia vinachukua muda sana kupatikana. Kwa hiyo wawekezaji wanakuwa kidogo wanapata changamoto.
Tupate kwanza maneno ya Azania kabla hatujaendelea. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, baada ya kuwasikia wawekezaji kwenye sekta hii ya utalii ambao wamesema kwamba biashara sasa hivi imechangamka kaskazini, hoteli zimejaa, nyingine mpaka mwakani na mambo kama hayo. Hebu twende kwa watendaji wenyewe na naye katibu mkuu uwekezaji, viwanda na biashara Profesa Godius Kahyarara. Profesa, kwanza tuanze na ndege hizi ambazo tunaona sasa tuna direct flights kutoka Frankfurt Ujerumani mpaka KIA. Lakini kuna ule mkataba ambao mlisaini wakati wa uzinduzi wa Royal Tour kule Marekani, Open Sky, unaendelea vipi? Na tunaona hizi flight zinakuja moja kwa moja kiuchumi na kiuwekezaji inazungumza nini?
Swali liloniuliza lina maswali matatu yamebebana. Ndege ile Eurowings. Lakini vile vile tunazungumzia kubadilika kwa miruko ya ndege, zile flights kuongezeka kutegemeana na soko wanaloviona katika sekta ya utalii. Lakini vile vile ameniulizia Open Skies Agreement. Kwa hiyo maswali matatu tofauti, lakini nitajitahidi kuyajibu ili watu waelewe kwa kina. Tukianzia kuongezeka kwa miruko. Kuongezeka kwa miruko, wenzetu wanapima, wataalamu wa ndege wanaangalia ndege inakuja mara ngapi. Tunakumbuka wakati huo kulikuwa na COVID, tukasema biashara zimeshuka, lakini COVID ikaondoka.
Biashara zikawa zinasuasua. Mheshimiwa Rais akaja na ubunifu wa kusema sasa anatumia filamu ya Royal Tour kutangaza utalii, kutangaza biashara na vile vile kuifungua nchi. Na vile vile kuna hatua nyingine nyingi sana ambazo serikali ya awamu ya sita imechukua katika kukuza uwekezaji. Sasa kilichoongezeka ni nini? Ukiangalia ndege zote zilizokuwa zinakuja Tanzania zilikuwa zimepunguza safari zake. Hata baada ya kufungua, sio kweli kwamba biashara ilikuwa imechanganya. Lakini baada ya kufunguliwa kwa ile filamu ya Royal Tour tumeona mwitikio mkubwa sana. Na tunauonaje? Tumeanza kwa wenzetu walio kwenye viwanja vya ndege ambao wanajua wawekezaji au watalii au wageni wanapoingia nchini, wameingia wangapi, wameingia saa ngapi. Tukianza ndege ambazo zilikuwa zimepunguza safari ni pamoja na Emirates, Qatar, na wote bahati nzuri tumezungumza nao. Wamekiri kabisa kwamba kuna ongezeko kubwa la bookings za watu wanaotaka kuja Tanzania. Kwa hiyo hatua walizochukua, Emirates wamesema wana resume kwenye ile ndege kila siku mara 7 kwa wiki. Taratibu zao zimekamilika, kama wameshaanza wakati wote tutaangalia. Qatar wamesema watakuwa wanaruka mara 15 kwa wiki kutegemeana na soko lao, maana wanatua Kia, wanatua Zanzibar na wanatua Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna ongezeko la ndege 4 kama sikosei kwa watu wa Qatar kutoka 11 mpaka 15. Turkish Air nimesikia nao wako mbioni, walikuwa wamesuasua, sasa wanaongeza. Ethiopian, KQ wote wanaongeza miruko kulingana na wateja wanavyoongezeka, lakini ni ukweli usiopingika kwamba wateja wameongezeka na bookings zimeongezeka. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona ni mabadiliko makubwa. Open Skies Agreement. Haya ni makubaliano ambayo yatawezesha ndege za moja kwa moja kati ya Tanzania na Marekani. Ni kweli wakati wa Royal Tour kulikuwa na ziara iliyofanyika Dallas ambapo wizara yetu ya uwekezaji, viwanda na biashara ilisaini makubaliano ya awali na meya wa jiji la Dallas, Bwana Eric Johnson. Lakini hiyo ikafungua sasa kuchochea kwamba tukamilishe taratibu. Kwa hiyo tunashukuru wenzetu wa wizara husika ya Profesa Mbarawa.
Baada ya hapo sasa tunaona ujio wa watalii wengi hapa nchini. Lakini kwa picha ambayo tumepata moja kwa moja inaonekana kama accommodation haitoshi kabisa. Profesa, hili mnalifanyieje kazi?
Ni swali zuri. Na accommodation kama haitoshi na inatosha. Kwa nini? Tulikuwa hatupo kwenye 100% occupancy rate. Occupancy rate wanaangalia mahoteli yetu yako mangapi na yanatumika vipi. Kwa hiyo na hili tumelifanyia kazi haraka, tuna matarajio kwamba immediate tuangalie nini kinachoweza kutokea, tunaweza kufanya nini. Tumechukua hii miji mikubwa, Dar es Salaam, Arusha na Zanzibar, ambako tunajua watalii wengi ndio wanafika kwa. Analysis yetu ya kwanza tulioifanya, tukaangalia tukaona Dar es Salaam haraka sana mahoteli yote yanaanza kufikia 100% occupancy rate, 95, 100. Kwa hiyo tukasema hiyo ni immediate, lazima tuingie Dar es Salaam tuhakikishe kweli mahoteli yaliyopo yatumike na kama kuna ziada yafunguliwe. Kwa hiyo hapa kuna hoteli kubwa ambazo zilikuwa zimefungwa. Kuna hoteli ya Rotana, kuna Southern Sun, kuna Double Tree. Tukasema hizi immediately tukae na wahusika tuone nini cha kufanya. Na bahati nzuri tumekaa nao na tumesaidiana sana. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam tumetarget hizo hoteli tatu ziongeze uwezo wa accommodation. Hiyo ni kwenye immediate. Tukaenda Arusha. Arusha nako kidogo kuna history kama Dar es Salaam. Kuna hoteli kubwa tatu zilikuwa zimefungwa kwa muda mrefu. Kuna Impala, kuna Naura Springs, kuna Ngurudoto. Kwa hiyo tumekaa tumeshapata level sasa kwamba hizi hoteli zinafunguliwa vipi. Modality imeshakamilika, wanahitaji kupata mwekezaji mpya. Wawekezaji wameshaonyesha appetite kwamba they are ready kuinvest pale.
Miongoni mwa wawekezaji wamesema bado kuna changamoto sana ya urasimu, kwamba ataenda TIC, ataenda taasisi nyingine, ataenda taasisi nyingine. Mlikuwa mnakuja na single window, hili nalo limefikia wapi kurahisisha kwenye hilo?
Haya ni mageuzi makubwa ambayo tuliyatarget katika uwekezaji. Lengo ni kuondoa watu kudili na personalities, papers kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mfumo huo umekamilika, ni kazi kubwa wametusaidia wenzetu wa Trademark East Africa. Wametupa fedha, wametupa utaalamu na tukachukua na wataalamu wetu wa IGA. Ni inachukua muda kuja kuunganisha hii mifumo ambayo kila taasisi na mfumo wake. Lakini nafurahi kwamba wahusika wote katika hizi taasisi ambao wapo katika uwekezaji kwenye ile One Stop Center ya TIC, ambapo kuna taasisi karibu 12, kila mmoja ameweka kideski chake mle. Hivyo videski nina uhakika kwa mwaka huu Karibu vitakuwa havina kazi kwa sababu mwekezaji kwenye app ile atapata almost kila kitu ambacho angeenda kukitafuta pale TIC. Kwa hiyo mfumo umeanza kutengenezwa mwaka jana, unachukua muda na inahitaji tahadhari, maana unaunganisha taarifa za taasisi tofauti ambazo miaka yote kila mtu ameishi kivyake vyake, na wengine bado wana zile attitude kufikiri kwamba hivi vitu vyangu mwekezaji anavitafuta vya kazi gani. Lakini wote tumekubaliana, makatibu wakuu, wakuu wa zile taasisi. Kwa hiyo zile taasisi zote 12 ambazo zipo kwenye one stop center karibu zitaanza kusomeka kwenye skrini moja. Tumefikiria kwamba hawa wawekezaji, hawa watalii wanapoingia nchini wanafikia wapi? Wanafikia airports, wanalala katika mahoteli. Kwa hiyo tunataka kuwaondoa TIC na TTB maofisini, wakutane na wawekezaji wanapoingia. Na bahati nzuri tumeongea na wenzetu wa uhamiaji, watu wa viwanda vya ndege, wanafikiria kwamba mwekezaji anapoingia pale kuwe na kibao tourists and investors wakati wanamshughulikia katika masuala yake ya kiukazi hapa nchini. Kama ni mtalii, yani hapo mgongoni wawepo watu wa TIC, watu wa TTB ambao wanatoa taarifa zote za wawekezaji. Kwa hiyo hizo information zitapatikana pale pale airport. Asipoipata pale, atalala mahotelini. Watu wa mahoteli tumekubaliana nao kwamba tulink information zetu na website zao. Either website zao zisomeke katika website ya TIC au the opposite. Na yote hiyo itawezekana, integration ambayo wameshaikubali na itafanyika na dunia nzima wanafanya. Kwa hiyo tuna uhakika pamoja na matatizo yaliyopo, pamoja na hizi changamoto, lakini na uhakika juhudi zinazofanyika, watu wasitutime kwamba kuuliza ili tusifike tunapofika. Hatutaki ku lose track, hatutaki kutoka kwenye mstari. Na uhakika kabisa ndani ya muda mfupi haya mambo yanayoulizwa yatakuwa yaulizwi tena, kwa sababu unaangalia kwenye app unakuta kila kitu, unabonyeza na kumaliza. Wawekezaji wako ready na nafasi za uwekezaji zinaanza kupungua. Kwa mfano hata katika majengo yale makubwa ambayo wengine wanasema tunaomba yawe yabadilishwe yawe hoteli za kitalii, hawa wanakuja. Lakini kujipanga, tumejipanga, wawekezaji wako wakubwa na nahisi ni wengi kuliko nafasi za uwekezaji, ila tunahitaji umakini katika uwekezaji, sio kuita kila mtu. Lazima tujue mtu anaingia katika uwekezaji ili kusaidia nini. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tuko makini nacho, lakini wawekezaji wakubwa wapo wengi tu. Kwanza mimi nichukue nafasi hii kusema kwamba tubadilike. Utalii sio tena mambo ya wanyama na misitu na vitu gani. Utalii ni uchumi, na nchi zote wanasema tourism is a energizer to the economy, na wengine wanasema utalii is an economic development tool. Kwa hiyo tuiangalie tofauti. Utalii ni sekta pekee ambayo ukiikamata una sekta zote za uchumi. Mtalii anahitaji chakula, chakula kinatoka sekta ya kilimo. Mtalii anahitaji ulinzi, unatoka mambo ya ulinzi. Mtalii anahitaji afya bora, afya wanaingia pale. Mtalii anahitaji kununua nguo labda za kiasili au za namna fulani, tayari pale umeshaingiza watu wa viwanda. Lakini vile vile sekta ya utalii inaimarika kwa kuwa na sekta nyingine ambazo nasema associated sectors, sekta ya usafirishaji, sekta ya maua, sekta ya madini. Kwa mimi nadhani tuchukue sasa hii kama fursa ya kubadilisha uchumi wetu kwa kuendesha sana uelewa wa umuhimu wa utalii katika uchumi wa nchi yetu. Tanzania ukiangalia katika Afrika vitu vingi ni top 10, top 5 tumo. Ukiangalia kwenye mlima Kilimanjaro, visiwa vya Zanzibar, no doubt kidunia tumo namba ngapi? Lakini tujiulize, je, katika uchumi utalii tumebadilishaje kama tool ya uchumi? Bado kule hatujafika. Nchi kama Misri haina mlima Kilimanjaro, lakini na watalii zaidi ya milioni 10 kwa mwaka. Kwa hiyo na sisi tunaweza. Kwa hiyo tuichukue kwamba ni catalyst ya uchumi, tutumie sekta ya utalii kukuza ajira, kukuza viwanda, kukuza biashara, kuongeza sekta hii katika mchango wake kwenye fedha za kigeni na ile stability ya shillings na kuongeza forex. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba hata mchango tulionao sasa hivi wa utalii katika uchumi ni mdogo, hatujafikia mchango mkubwa. Tukibadilika tukaichukua tourism kama ni catalyst ya uchumi wa nchi, basi pato la taifa litaongezeka, ajira zitaongezeka, nafasi ya Tanzania katika dunia itaongezeka. Watu wanaipenda, wanaisikiliza na they are ready kuona after Royal Tour uchumi utabadilika vipi. Mimi na imani utabadilika. Kwa sasa hivi nadhani tupunguze processes, ndio kitu ambacho katika uchumi, kama sasa ningevua katibu mkuu nikarudi kwenye consultants economy. Ukitaka kuchelewa siku zote wewe subject kwenye process. Hapa tunafanya hii kitu, siku zinakimbia. Kwa mimi nadhani tuingie kwenye vitendo. Tumeshaona njia, Mheshimiwa Rais ameshaonyesha njia, ameshatupa maelekezo cha kufanya. Yeye anafungua nchi, yeye anataka uwekezaji, anataka biashara. Lakini sasa tukianza biashara tunaanza kuangalia zitafanyika wapi, zile ni process kwamba tuta zile tunajaribu kuzipunguza ili watu, biashara inafanyika sehemu fulani, biashara ifanyike. Wakati mwingine mengi unaweza ukaanza kwa makosa, utajirekebisha baada ya kuona kitu. Lakini tukiwa na juhudi ya kuzuia vitu visitoke, mimi nadhani hatutatoka hapa tulipo. Ili kufanya vitu vitoke, tutoke hapa tulipo kwa kufanya vitu viendelee.
Sawa, nashukuru sana Profesa.
Asante.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, huyo ni Katibu Mkuu Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Profesa Godius Kahyarara, ambaye alikuwa anatoa ufafanuzi juhudi ambazo zinafanywa na serikali katika kukuza uwekezaji kwenye sekta hii ya utalii. Na tumefahamu watalii wanakuja kwa wingi. Je, ni juhudi gani za ziada ambazo zinafanywa na serikali katika kuhakikisha kwamba wingi huo unatanuka pia na uwekezaji hasa kwenye masuala mazima ya malazi. Leo kwenye Wekeza Tanzania tulikuwa tunaangazia utalii na uwekezaji. Mambo yako vipi baada ya ongezeko la watalii ambao wanaongezeka hapa nchini? Na ni matumaini yangu mtazamaji umeelewa kwa uzuri. Mpaka wakati mwingine, tunashukuru sana Benki ya Kizalendo Azania Benki ambao wamekuwa pamoja nasi hatua moja baada ya nyingine kuhakikisha kwamba tunajikita katika maeneo mbalimbali kukuonesha wewe Mtanzania nini kinaendelea kwa upande wa uwekezaji. Nimshukuru sana mwongozaji wa kipindi cha Wekeza Tanzania Neligwa Mugitu. Mimi ni Vumilia Mwasha, endelea kutazama TBC1.
Wekeza Tanzania imeletwa kwako na Azania Bank.